Sababu ya mwanzo inayopelekea wasiende shule, changamoto yenyewe kwanza ni usafiri. Gari ipo lakini mafuta hamna. Lakini hususan iliyopelekea kuwatoa shule, watoto wana tabia ya akili. Tayari washaanza kupata ukubwa, ina maana hawajui wakiingia ndani ya pili hadi hawajui chochote, ina maana kwa kweli kwa kwangu mimi ilikuwa ni mtihani. Ilikuwa ni mtihani. Sasa pia ikabidi tukashauriana na wenzangu walimu kutokana na ulezi huu na vile fahamu yao ni ndogo, ikabidi tu wabakishe nyumbani wao. Walimu hatukujaliwa kukaa tukatoa fatwa, tukatoa mbinu, maana wakanipa mbinu, yani labda tufanye mbinu fulani ili watoto wabakie kuendelea kusoma. Hilo hawakujaliwa. Kwa kweli kama ninavyokuambia, walikuwa wana hamu kubwa, lakini tuliposhauriana kwa hilo, walikuwa na hamu kubwa tu walimu wote waliwapokea kwa wema, lakini sasa tuliposhauriana kwa hilo pia tukaona ni jambo ambalo kuwa tulifanya hivi. Tukashindwa tu kuwapeleka hawa wengine kwa sababu tulizuia hawa, lakini hawa nilishindwa mimi mwenyewe binafsi hawa watoto. Nilishindwa mwenyewe binafsi kutokana na hiyo hali ngumu ya usafiri. Hivi sasa nikikwambia gari ina mwezi wa tatu ndani haitoki.
Jamii hainipokelei chochote kwa sababu shughuli zangu zote ndo kama hivi nafanya mwenyewe, kufua mwenyewe, watoto wangu kama wanakunya ninawishi mwenyewe, kila kitu nishughulikie mwenyewe. Mtu kama kana mkutapo kana kunya basi hawezi kumshughulikia ila kunambia akave na shughuli zake na mimi aniache na shughuli zangu, mpaka muone mwenyewe kama kana kauchi nimvalishe nguo mwenyewe kama kawaida.
Kutokana na changamoto hii sasa, vipi shughuli zako za kiuchumi zimeathiriwa kwa kiasi gani? Maana wewe utakuwa mtu wa nyumbani tu muda wote.
Ndome zinaathirika kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu mimi kazi zangu zote ni hizi tu, niwashughulikie wao, mfue basi. Ahangaike babangu atakachojaliwa Mungu kupata yeye ndo nije niwashughulikie mimi, lakini hakuna chengine chochote, sendi shamba, sendi popote, nipo hapa hapa, hata kama kunitokea nini tatizo kwa nyumbani basi sendi.
Mimi naitwa Halida Wakombo Mbwana. Kwenye madrasa twaelekeza na kwenye kucheza twacheza na uzuri tu. Kama tukiona wapigana au wapiga. Sasa tutachukua hatua twenda tukiwasaidia.
Naitwa Mariam na nasoma skuli ya Kinyasini, natoka Kinyasini. Ni jirani na Rabia na ilikuwa tunasoma skuli moja ya Kinyasini. Rabia kaacha shule kwa sababu hawezi kutoka hapa na kwenda kule kwa sababu ile skuli uko mbali na yeye kutokana na alivyo. Sasa tunaomba serikali iwasaidie kama pana uwezekano wapewe usafiri au wajengewe skuli karibu na wao.
Zuhura Salim Abdalla, nakaa Kinyasini Mikarafuni. Kwa hawa watoto walemavu tulionao hapa, tunaweza kuwasaidia kwa chochote kile, ili wanaotoka huko kwa kuwacheka sie tunaridhisha kwa wale maneno tulionayo na kuwasaidia kwa chochote kile.
Kombo Bwana Kombo. Hili swala kwa kweli limetuhuzunisha sana, lakini kazi ya Mungu. Kwa hivyo kazi ya Mungu haina makosa. Sisi tumeshirikiana naye hapa, tuko naye pamoja na hawa watoto bega kwa bega tu kwa yote, kwa sababu ni mtihani mkubwa tu ambao kuwa kwa kweli kama tunavyojua.
Shehia hii taarifa hii hawajatupa, lakini kama ni tatizo kama hilo, hata sisi shehia tuna uwezo wa kuwasaidia, lakini hii taarifa mimi sijapata. Halafu pia katika kwenda nao hawa watoto, mama yao tulitaka kila baada ya hatua yule watupe taarifa za wale watoto, lakini kusema kweli wamekuwa wakimya sana. Mimi hata kuwa pengine washakuwa washapata utu uzima pia sina habari nayo, lakini kama liko hivyo tutalifuatilia na tukiliona hilo basi tuna uwezo wa kusaidia kama uongozi wa shehia.
Tumia utaratibu wa kawaida kwa sababu hawa ni wanafunzi wetu, kwa hiyo tunalazimika kuwasaidia kupitia idara yetu ya Mtambuka, lakini kwa sababu tunafanya jitihada mbalimbali za kuwasaidia watu wetu mbalimbali na kusudi hawa ni wanafunzi wetu, matumaini yetu tuna vigari 6 hapa vya walemavu, basi Tutoe sehemu ya share ya gari sita, zile vigari sita vile vya walemavu, tumpe mmoja kati ya hao sita. Nadhani wataweza kusaidiana kuona kwamba nao watoto watafika shule.